Our employees ni watu wa maana sana wakati kazi yako inaendelea, sababu if you don't have important assets, one being employee, kazi yako itaendelea kuisha. Kuko na relationship ya employees na employers. One, if you want your work to be successful or your business, lazima hao watu wa feel parts ya hiyo kazi yako. So kama hapa kwetu wao anasema aje, mtu akimaliza miaka 4 mfululizo lazima nipatie one plot, sababu mwenye anauzaga cabbage anapatia wafanyika wake cabbage, mwenye anafanyaga kwa bank anapatia wafanyakazi wake pesa ya loan. Maybe mtu mwenye ni mwalimu anapatia wafanyakazi wake education. So ile kitu yenye nasema ni sisi ukikaa hapa miaka 4, tunakupatiaga a plot. Ama tuko na ile set target ya kukua, tuseme umeuza plot ine kwa miezi 6 mfululizo, una qualify for a plot. Hiyo inakuwaga ya kucreate self drive, ndivyo sio lazima niishi kukusukuma for you to perform. So kuko na kale kenye kanakaa ka bonus kenye unapewa for you to have self drive, then to sustain and maintain your employees, sababu kazi yako kama ni employees wanakuja wakitoka, employees wanakuja wakitoka, my friend, hii kazi yako kuko na shida. Kama hapa kwetu kuko na wafanyakazi wenye tulianzana nao na sasa tuko na wao for more than 14 years, wafanyakazi around 7 wenye tulianzana nao sasa. Na unajua in a human mindset inakuwa created such that kwa ile kazi yote utafanya 1100 days, sasa hiyo kazi inakuwa kazi yako, haikuangi ni kuajiriwa, umeajiriwa huko. So wewe kama naye ni mfanyakazi, if at all you keep on job hopping from one firm to the other, there is a possibility that you will never settle. You will only settle even in your mindset where you have spent for more than 4 years. Otherwise, kama hujafikisha miaka 4, kuko na possibility bado hiyo kazi utaacha. That is why unaonaga watu wengine wana join the organization, lakini huwaga wanaacha wale watu wenye walikuta. Why? Sababu hao watu wamezoeana na culture, then they have been part of the problem or part of the success ya hiyo firm. So what I urge employers, kindly avoid kukuaga ukiandika ukifuta, not unless huyu mtu ni criminal or else ako na ile rigid mindset, does not want maybe to adapt to your culture. Kama hapa kwetu culture yetu ni very harsh, ni very hostile culture because we don't do spoon feeding marketing, we do organic marketing. So that is why maybe our culture might not be very friendly to spoon feeders. So nanyi employees, kazi ya kufikiria ati kuko na mwajiri mjinga, so you think you just be feeding kwa ile jasho ya watu wengine. You might feed kwa jasho ya watu wengine maybe for 2 or 3 months. However, mwenyewe akijua uko msituni. So for that reason, let's tufanye kazi na tujaribu ku maintain the organization or the firms zenye tunafanyia kazi.